BMG, pamoja daima.
Watanzania wanakufahamu kwa sura tofauti tofauti. Sura ya kwanza waliokufahamu toka wakati wa serikali ya awamu ya tatu, umekuwa mstari wa mbele kwenye kupambania haki za binadamu na uliweka nguvu kubwa sana kwenye kupambana na uwekezaji mkubwa nchini Tanzania. Nakumbuka wakati wa serikali ya awamu ya tatu ulichomoza kule Kahama, na awamu ya nne ukaendelea kuchomoza tena. Nakumbuka awamu zote umewahi kukamatwa, lakini awamu ya tano ilijitokeza kama vile ikajibu yale ambayo ulikuwa unayapigania kwa muda wote. Watanzania wanasema kwa nini haya usiyachukulie kama chanya kwako?
Serikali ya awamu ya tano ya Rais Magufuli haikujibu chochote cha yale ambayo nimeyapigania miaka yote, chochote. Nichukulie huu mfano wa hiki kinachoitwa kutetea rasilimali. Nilipoanza hii kampeni ya madini mwaka 99, mgodi mkubwa kabisa katika nchi hii ulikuwa unajengwa, mgodi wa Geita. Unamilikiwa na AngloGold Ashanti, unamilikiwa na AngloGold Ashanti mpaka leo. Na wilaya ya Geita ni mojawapo ya wilaya maskini kabisa katika nchi hii, unanipata? Pamoja na kwamba ina mgodi unaozalisha zaidi ya wakia 500,000 kwa mwaka za dhahabu, unanipata? Watu walionyang'anywa ardhi zao miaka ile, mashamba yao, waliobomolewa nyumba zao, bado wanahangaika. Wanahangaika hivyo Kahama, wanahangaika hivyo Buzwagi, wanahangaika hivyo North Mara, Tarime, wanahangaika kila mahali. Haki za watu zilizonyimwa miaka ile hazijarekebishwa na Rais Magufuli. Kuna kitu hiki ambacho wanasema amekifanya. Tumeingia mkataba na Barrick Gold juu ya umiliki wa 16% ya hisa na nini. Sasa jibu langu, kama ambavyo ilikuwa wakati wa Mkapa na Kikwete, jibu langu, tuonyeshe makaratasi. Haya maneno tumeyasikia miaka nenda rudi. Sheria inasema ukiingia mkataba na kampuni ya nje kuhusiana na masuala ya rasilimali, sio madini, rasilimali asilia za nchi, iwe wanyamapori au uvuvi baharini au misitu au madini au gesi au mafuta, unauweka hadharani, wabunge waone, wananchi waone. Rais Magufuli ametuonyesha mkataba wake na Barrick.
Ripoti yako uliyoipa jina la The Golden Opportunity, ambayo uliifanya utafiti wako wewe na Caritas, ilionyesha kwamba Tanzania inapoteza kiwango kikubwa sana cha mapato katika sekta ya madini nchini Tanzania, na kilikuwa ni kilio chako cha muda wote toka serikali ya awamu ya tatu na ya nne pia. Kwa sasa Wizara ya Madini nchini Tanzania kupitia serikali ya awamu ya tano inatoa ripoti ya kukua kwa mapato katika sekta ya madini. Wamefanikiwa katika kile ambacho umekipigia kelele kwa muda mrefu.
Kila mwaka hizi taarifa za mwaka za Wizara ya Madini na Nishati miaka yote hawajawahi kusema kwamba tunafanya vibaya, hawajawahi kusema kwamba mapato yetu yameshuka. Huwa miaka yote wanachora hii picha ya nini? Ya mambo ni mazuri, tunaneemeka, tunafanya nini, isipokuwa hali halisi ni kwamba tuonyesheni facts and figures, tuonyesheni mikataba, tuonyeshe, si maneno tu.
Chama chako cha Chadema kwa muda mrefu hii sasa mpaka kikapata mashabiki wengi na kuaminika sana kwa Watanzania ni kutokana na kilio chake ama kampeni chake ya kupiga kelele sana juu ya umasikini wa Tanzania kwa muda wote, na mlikuwa mnapigia kelele juu ya matumizi mabaya ya fedha. Serikali ya awamu ya tano kwa miaka mitano sasa inatembea na kutumia turufu ya miradi mikubwa ambayo serikali inajenga. Hili Chadema mnaliona ni chanya hili?
Wazungu wanaita miradi ya aina hii white elephants, tembo weupe. Tembo weupe maana yake ni kwamba ni miradi inayoonekana mikubwa na mizuri na nini, manufaa yake kiuchumi yakoje? Kwa mfano, tuzungumzie mradi mkubwa wa ujenzi wa bwawa la umeme huko Stiegler's Gorge, Selous. Nani anayefahamu? Nani anayefahamu gharama ya ujenzi wa hilo bwawa? Nani? Serikali imeeleza lini kwamba bwawa hili litajengwa kati ya sasa na litakapokamilika Litagharimu kiasi gani? Hizo pesa zinatoka wapi? Nasikia mara nyingi sana wanasema hizi ni hela zetu za ndani. Ukisoma, ukitafuta project documents mtandaoni ambazo sio za serikali ya Magufuli, ukitafuta project documents za Stiegler's Gorge Hydropower Project zinakwambia kwamba hili bwawa linajengwa kwa pesa za consortium. Consortium ni ubia wa mabenki ya Misri na benki moja ya Tanzania CRDB. Sasa mimi najiuliza, na gharama inazungumzwa kati ya dola za Marekani bilioni 6 au 7. Haya ni maneno ya Watanzania. Serikali haiyasemi sana, lakini ukitafuta ndivyo wanavyosema chini chini. Na kuna wataalamu ambao wamefanya utafiti wa ujenzi wa aina hiyo, wanasema hili bwawa halitaenda chini ya dola za Marekani bilioni 11. Sasa kati ya bilioni 6 au 7 hadi bilioni 11, hizi ni pesa nyingi sana. Mabenki gani ya Misri yenye uwezo wa ku raise hela nyingi namna hii? Benki yetu CRDB ina uwezo wa kujenga mradi wa bilioni 11. Tunadanganyana tu. Na tunadanganyana kwa sababu ndio maana serikali, na maana kwamba mimi sijawahi kusikia mabenki ya Misri na kampuni ya ujenzi ya Misri ikijenga mradi wowote mkubwa mahali popote duniani.
Hapo unamaanisha nini hapo Lissu?
Mabwawa ya umeme ya Misri yalijengwa na Warusi, ile Aswan High Dam mengine yalijengwa na Wazungu. Kama hawajajenga ya kwao, wana uwezo gani wa kutujengea ya kwetu?
Hofu yako ni nini hapo?
Hofu yangu ni kwamba kuna watu wanataka kuonekane kuna ujenzi mkubwa ili wapate pesa za mambo mengine. Miradi mikubwa ya ujenzi kama hii huwa ni chaka, ni msitu mnene, msitu wa kitropiki wa ufisadi. Ndio maana ukitafuta taarifa huzipati. Nani anayegharimia mradi huu? Ni hela za ndani zimetoka wapi?
Makusanyo.
Makusanyo, mbona Wamisri wanasema ni consortium ya mabenki yao chochote?
Wanasema sekta binafsi Tanzania wanasema ziko dhaifu, ndio maana serikali inapoka majukumu yote ya kuendesha uchumi.
Sasa haiwezekani.
Nyinyi mtajengaje?
Sekta binafsi inatakiwa ilindwe, inatakiwa istawishwe, inatakiwa isaidiwe kukua. Korea ya Kusini. Korea Kusini mwaka 61 wataalamu wa uchumi wanasema tulikuwa more or less the same kwenye nani level moja ya kiuchumi. Lakini walichofanya wa Korea Kusini, serikali ilianza sera ya kustawisha sekta binafsi, chaebol, yale makampuni makubwa hii Samsung, Hyundai, nini, chaebol wanaita wenyewe. Basically yamejengwa na serikali kwa msaada wa serikali.
Mtaijenga vipi sekta binafsi Chadema, na ukiwa wewe ndio kinara kwa sasa hivi?
Asante sana, asante sana. Angalia sera. Cha kwanza, fumua mfumo mzima wa kodi na kuunda upya. Hakikisha kwamba unatengeneza kodi, mfumo wa kodi ambao utastawisha sekta ya binafsi. Ondoa utitiri wote huu wa kodi. Ondoa hizi kodi za unyang'anyi ambazo leo zinatozwa wafanyabiashara wanafilisiwa everywhere. Inyang'anye TRA mamlaka ya kufilisi wafanyabiashara na wale wanaoendesha shughuli za kiuchumi. Kwa sababu ukimfilisi sio tu unammalizia yeye hela zake, vile vile unaondoa watu wengi sana katika ajira na kunyang'anya kipato. Kwa cha kwanza, kurekebisha mfumo wa kodi. Cha pili, sekta binafsi pale inapohitajika kupewa ruzuku, na ruzuku sio lazima iwe cash handout, kupewa vivutio vya kikodi, hata kulipa madeni yao. Kama wanakujengea mabarabara, wanakujengea ujenzi, wanalisha wanajeshi wako, walipe hela zao. Ukiwalipa private sector utakuwa na hela mtaani.
Msimamo wenu na wako kuhusu Zanzibar ukoje mkipata ridhaa ya Tanzania?
Serikali ya shirikisho lenye serikali tatu, serikali kama ilivyoelezwa vizuri kabisa na tume ya Jaji Warioba, unanipata?
Itakuwaje hiyo? Kwa mnakwenda kutekeleza kile kile.
Miaka tunatekeleza, nimesema na nitarudia hapa kwako leo, tutaanza ilipoishia tume ya Warioba. Muungano huu Kwa miaka yote hii umekuwa ni muungano wa kuwalazimisha Wazanzibari, sio kulazimishana, umekuwa ni muungano wa kuwalazimisha Wazanzibari. Ukienda Zanzibar, watu wanaotaka muungano ni wale tu ambao tumewaweka madarakani sisi Watanganyika. Rais wa Zanzibar anaamuliwa Dodoma, haamuliwi Zanzibar.